Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending, na tunaendelea na kupashana habari ambazo of course zinazidi kushika hatamu kwelikweli katika ulimwengu wa kiburudani kutokea hapa 255. Na leo tuko na superstar mkubwa sana ambaye of course kipande cha Instagram pale kwenye Insta story ameweza kuchafua kwelikweli, na hali ya hewa imeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya artist ambao of course wakiweza kuachia machupa huwa inaenda viral sana na kuweza kupokelewa katika ukubwa wake ambao ni mkubwa sana, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kutokea hapa 255. So leo bwana amekuja na kitu kipya sana. Kumbuka kwamba ni kipindi cha muda mrefu sana hajaweza kuachia albamu yake, na watu wengi walitegemea kwamba 2024 katika ule minajili ya kufunga mwaka ile basi ataweza kuachia album kama ambavyo ilivyokuwa kwa Zuchu, ilivyokuwa kwa Marioo, ilivyokuwa kwa Rayvanny, lakini kwa upande wake Diamond Platnumz haikuweza kufanikiwa hivyo kuweza kuachia album, na hiyo pia inawezekana sababu kubwa ni kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wanatokea katika record label moja. So pindi ambapo Zuchu kashtoka kuachia album na Diamond Platnumz akiachia album pia inaweza ikafunikwa album labda ya Zuchu au ya Diamond Platnumz ikaweza kufunikwa na album ya Zuchu. So hizo huendekana zikawa ni sababu fulani ndogo ndogo za chini, lakini Diamond Platnumz bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kipande cha Insta story ameamua kuweza kuweka wazi, na hii ameweza kufunguka kwamba anakwenda kuachia albamu yake hii ambayo itakuwa ni moja kati ya albamu kubwa sana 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 sana. So nitakusomea ni kipi ambacho ameweza kukiandika katika kipande cha Insta story pale. Ameandika Bongo Flava album before holy month of Ramadan. Hii inamaanisha kwamba Ramadhani ni mwezi wa tatu hapo inaanza. So kabla ya Ramadhani ya mwezi wa tatu basi itaweza kuachiwa albamu yake hapo, lakini watu wengi basi waanze kujitayarisha kupokea vitu vipya kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tumeweza kuziona tease out za baadhi ya nyimbo ambazo ameweza kuziachia, na hizi tuna hopeful zipo kwenye albamu yake hii. Lakini ya kuishia hapo, akaweza kuandika achana na Zuena na yatapita ni uchafu tu, yani kwamba ngoma zile ambazo tuliweza kuziona ni ngoma kali sana kipindi cha way back ambazo aliweza kuziachia, ikiwa ngoma ya Zuena na Yatapita ambazo of course zilikuwa zina minajili fulani hivi ya kuweza kuelezea ule umasikini afu uko kwenye mapenzi na mtu na vitu kama hivyo. So najua yes, hizo hapo bwana kwake anaziona ni kama uchafu hivi, kutokana kwamba the album ambayo inakuja itakuwa very crazy katika level ya hali ya juu na itakuwa na magoma ambayo ni makali zaidi na zaidi. Lakini pia hakuweza kuishia hapo, akaweza kuandika kwamba anataka niwakumbushe nini kilifanya nikapendwa, yani hii albamu yake ambayo anaenda kuiachia kabla ya mwezi wa Ramadhani, yani mwezi wa tatu, anataka kutukumbusha kwamba ni nini kiliweza kupelekea watu wakaweza kumkubali na kiwanda cha muziki kikaweza kuaccept kuanzia mwaka 2009 ambapo alikuwepo kwenye industry ndo anaanza kuingia mpaka right now 2025 akiwa na miaka 16 katika game ya muziki. So anataka kuonesha ni kwa nini watu waliweza kumkubalia kimuziki na kuweza kuappreciate kwamba Diamond Platnumz bwana, tunahitajika tuweze kumpa sikio la kuweza kusikiliza goma zake kale ambazo atakuwa na release. So hii ni alert ambayo ameweza kuitoa na tunasubiria kwa hamu kuweza kuona kwamba humu ndani ameweza kufanya kitu gani kwenye hii album ambayo anaenda kuachia before ya mwezi wa Ramadhan. So kaa tayari kutaka kujua vitu vingi kutoka kwa Diamond Platnumz na New Trending. Tutakuwa tunakupa update tofauti tofauti kuhusiana na hili issue zima. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.